Kuitii sauti ya Mungu. Nazungumzia kutii neno la Mungu. Nazungumzia kutii maelekezo ya Mungu. Nazungumzia kutii maagizo, kutii miongozo ya Mungu, kutii yale maneno ambayo Mungu anaweka kwa watumishi wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaisikia sauti ya Mungu na usiifuate, ukaamua kuto kuifuata. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu na usiiamini. Ndio maana tunaona kuna mwingine asipoamini sauti ya Mungu, hata ukimwombea hawezi kupona. Bwana asifiwe. Lakini nataka tuzungumze kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Bwana asifiwe. Kwa kuanzia, naomba tufungue Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Tutaangalia hapa kwa habari ya utii. Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana asifiwe. Samueli anamwambia Sauli, je, Bwana anazipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Mungu? Unaweza ukapigia mstari hilo neno, anasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko dhabihu. Kwa maana yake kutii ni bora zaidi kuliko hata hiyo sadaka unayoitoa. Kutii ni bora kuliko dhabihu unayoitoa. Manake usipotii hata hiyo sadaka usingeitoa, si ndio? Usingetii sauti ya Mungu kwa habari ya sadaka, ina maana hiyo sadaka usingeitoa. Samueli anamwambia Sauli kwamba kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko dhabihu. Ilikuwa Mungu amemwagiza Samueli kwa Sauli, akawahakikishia kwamba watashinda ile vita na Waamaleki. Alikuwa anampa uhakika kwamba Sauli na Waisraeli wakapigana na Waamaleki, lakini akamhakikishia kwamba watashinda. Lakini aliweka condition. Mungu aliweka condition, akamwambia wahakikishe wakishawapiga Waamaleki wameangamiza kila kitu katika ule mji. Wameangamiza ng'ombe, wameangamiza mbuzi, wameangamiza kondoo, wameangamiza dhahabu, almasi, kila kitu kilichokuwa kwenye mji ule. Haijalishi kina thamani kiasi gani, lakini Mungu aliwapa hayo maagizo. Lakini kama vile haitoshi, aliwaambia wamuue hata yule mfalme wa nchi ambaye ni Agagi. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Wao wakaenda wakashinda ile vita, lakini wakachukua vitu vyote vinono, wakachukua dhahabu, wakachukua ng'ombe, wakachukua kondoo. Mungu anakasirika. Samueli anamwambia Sauli, ni nini hiki kinacholia masikioni mwangu? Mbona nasikia sauti za ng'ombe, nasikia sauti za kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nasikia ng'ombe na nasikia sauti za kondoo. Sauli anajitetea, anasema tulivichukua hivi vitu ili tumtolee Bwana dhabihu. Dhabihu ni kitu kizuri, si ndio? Ni kitu kizuri kumtolea Bwana. Lakini maelekezo ya Bwana yalikuwa waharibu kila kitu. Utaona kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu alichokuelekeza, hata kama kile unachoenda kukifanya kinaonekana ni kizuri, lakini ukiacha kufata maelekezo ya Mungu umekengeuka. Unaweza ukachukua sadaka yako. Kuna watu wanachukua zaka wanapeleka kwenye vituo vya watoto yatima. Maelekezo ya Mungu yanasemaje? Au Mungu anakuelekeza nini kwa habari ya zaka? Mungu anakuelekeza nini kwa habari ya sadaka? Ni kweli kupeleka kwa watoto yatima ni kitu kizuri, lakini sadaka zina sheria zake. Anasema mahali pale nitakapolichagua jina langu ndipo mpeleke sadaka zenu pale.
Je, sikatai kupeleka misaada kwenye vituo vya watoto yatima, usichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Mungu yanasemaje? Ndiposa Samueli anamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea mbele tukasema, unaweza ukasikia lakini ukaamua kutokutenda. Naweza leo nikamtuma mtoto nikamwelekeza kitu fulani, akaamua kutokutenda. Amesikia, na wengine tuna nod mpaka vichwa vyetu tunaitikia, lakini kuitikia kuliko bora ni kule kwa kutenda, sio kwa kuitikia kwa maneno. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Sasa kuna ushahidi wa kimaandiko toka mwanzo. Mungu anazungumza na wanadamu. Uko ushahidi wa kimaandiko. Ukisoma Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu alisema, si ndivyo? Alikaa na kabineti yake akasema. Lakini kama vile haitoshi, tunaona katika Mwanzo 4, unaweza ukasoma ile habari Mwanzo 4. Mungu anazungumza na Kaini. Bwana sifiwe. Mungu anazungumza na Kaini. Mwanzo 4 mstari wa 7. Anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutaka wewe, inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Mungu anatoa tahadhari kwa Kaini. Anamwambia kwani ukitenda vyema hutapata kibali machoni pa Bwana. Kaini alikuwa analalamika kwa sababu Mungu alikuwa amezitakabali sadaka za Habili, kwa sababu Habili alitoa kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini analalamika, lakini Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali machoni pa Bwana. Na kama vile haitoshi, Kaini anaenda anamuua ndugu yake Habili. Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Hiyo roho ya Kaini ni roho ya kutokujali. Unatembea kwenye gari unatupa chupa dirishani, unatupa nje, ni roho ya kutokujali. Unamkuta mtoto barabarani labda anaonewa, anapigwa, unapita tu, ni roho ya kutokujali. Unamkuta kipofu barabarani hawezi kuona, anatembea, labda anakaribia kugongwa, unapita, ni roho ya kutokujali. Sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi watu wanaweza wakakukuta mahali unavamiwa na wezi wakakuacha, roho ya kutokujali. Mungu amekuelekeza vitu vingapi madhabahuni pake? Mungu amesema na wewe mara ngapi? Kwa habari ya sadaka, kwa habari ya kufunga, kwa habari ya kuhudhuria ibada. Mungu amezungumza na wewe mara ngapi? Au ni ile roho ya Kaini inakufuatilia, roho ya kutokujali? Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe.